Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254. Naam. Hatimaye Sabina Chege ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye chanzo kikuu cha kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuanguka kura na kutopata ushindi. Aidha, kulingana na Sabina Chege, anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakukuwa mtu wa kumaanisha ama hakukuwa serious wakati ambapo alikuwa akimsaidia Raila Amolo Odinga kufanya kampeni. Kulingana na Sabina Chege, anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kutilia maanani kampeni ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Kulingana na Sabina Chege ambaye alikuwa anahojiwa moja kwa moja na runinga ya Inooro TV, amesema kwamba Raila Odinga alianguka kura kwa sababu Uhuru hakuweza kumpatia support ya kutosha na vile vile kuweza kusababisha baadhi ya wanachama ambao walikuwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kuweza kugura muungano wa Azimio la Umoja na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza, jambo ambalo liliweza kuchangia pakubwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kuanguka kura. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Sabina Chege ambaye anasema kwamba Rais William Ruto ama Rais Uhuru Kenyatta ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye aliyeweza kusababisha kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kubwagwa kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, uchaguzi ambao ulifanyika Agosti 9. Naam, niachie comment yako pale chini na vile vile kama hujashare, tafadhali naomba uweze kushare na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.